Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jana aliweza kutoa tamko kuhusiana na shule pamoja na vyuo ambavyo vilikuwa vimefungwa. Amesema kwamba waendelee kubaki nyumbani mpaka pale ambapo tamko rasmi litaweza kutolewa. Na pamoja na sherehe za Mei Mosi pamoja na Muungano zimeweza kuzuiliwa ili kuendelea kujikinga na virusi vya ugonjwa wa korona. Wanasema nawa maji kwa sabuni, maji ambayo yanatiririka au kutumia sanitizer ili kuendelea kujikinga na ugonjwa wa virusi vya korona. Jina langu naitwa Fadhili Komba, karibu Uhondo Magazetini. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe lenyewe limeandika CAG abaini upotevu wa mabilioni ya fedha vitambulisho vya NIDA, shule vyuo nchini vyaendelea kufungwa, serikali yasitisha sherehe za maadhimisho ya Mei Mosi Muungano. Habari zaidi ukurasa wa 8. Milioni 297 zaokolewa ununuzi wa nondo. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Wahudumu wa baa lazima kuvaa barakoa. Imeandika hivi pia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kunako katika gazeti la Mtanzania Daima, fikra ya kinifu, wanafunzi kubaki nyumbani kwa muda usiojulikana. Majaliwa asema ni mwendelezo wa hatua ya kukabiliana na korona. Wagonjwa wafikia 53, awaonya wakazi wa Dar Zanzibar. Rais Magufuli asitisha sherehe za Muungano Mei Mosi. Habari zaidi ukurasa wa 4. CAG aibua utata makusanyo wa shilingi bilioni 681. Habari zaidi utaipata katika gazeti hili la Mtanzania Daima, fikra ya kinifu. Moja kwa moja katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, shule na vyuo nchini kuendelea kufungwa, sherehe za Muungano Mei Mosi za sitishwa. Majaliwa wataka wadau waendelee kuchangia, asema hadi jana wagonjwa ni 53. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Vita ya korona ya pamba moto mataifa mbalimbali. Waziri mkuu apokea shilingi milioni 500 za kukabiliana na korona. Kiboye Zitto acha kumfuatilia mwenyekiti wa CCM Taifa. Habari ukurasa wa 3. Mwanaume ajiua kwa wivu wa mapenzi. Imeandika hivi pia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Timu ya wataalamu yakamilisha utekelezaji maagizo ya waziri, ukurasa wa 11 utapata habari hii kwa undani zaidi. Shule vyuo nchini kuendelea kufungwa ni sababu ya korona. Sherehe za Muungano Mei Mosi za hairishwa, wagonjwa wafikia 53. Imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TCRA yazima simu zote zisizosajiliwa. Utaipata habari hii kwa undani zaidi ukurasa wa 3. Wizara ya onya kujifukiza kukabili virusi vya korona. Habari zaidi ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Simba yataja kikwazo bilioni 20 za Mo. Habari zaidi ukurasa wa 24. Lwakatare naye kutogombea tena ubunge mwaka huu. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kunako katika gazeti la Mwananchi, zuio jipya kufungwa shule vyuo ni kutokana na siku 30 za matazamio ya korona kuishia Ijumaa. Rais Magufuli afuta sherehe za Muungano na Mei Mosi. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. China yaidhinisha majaribio chanjo 2 za korona. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Balozi Mbungwe, wafanyabiashara chanzo sukari kupanda bei, ukurasa wa 3 utapata habari hii kwa undani zaidi. Wabunge 15 wa kwanza viti maalum walivyopatikana mwaka 1985. Lwakatare atangaza kung'atuka ubunge, ukurasa wa 6 utapata habari hii kwa undani zaidi. Jamvi la Habari lenyewe limeandika sherehe za Mei Mosi Muungano za sitishwa, nguvu ya Kiswahili kuongezeka nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. China yaomba radhi wa Afrika kupimwa COVID-19 kwa lazima, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 6. Maboresho bandari Ziwa Victoria yatakavyoongeza kasi ya ukuaji biashara kanda ya Ziwa, habari hii inapatikana ukurasa wa 12 na 13 katika gazeti la Jamvi la Habari. Kunako katika gazeti la Jiji, serikali shule vyuo vitaendelea kufungwa, ufungwaji wake utasubiriwa tamko la serikali. Sherehe za Muungano Mei Mosi za hairishwa, Majaliwa asisitiza kutolewa elimu ya tahadhari. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili, gazeti la Jiji. Korona Tanzania, wagonjwa wafikia 53.
Imeandika hivi pia katika gazeti la Jiji. Lwakatare sigombei ubunge 2020, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Alikiba apata pigo kubwa, ukurasa wa 16 utapata habari kwa undani zaidi. Kunako katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe limeandika Zitto Kafulila wanyukana ripoti ya CAG, vyuo shule kuendelea na likizo ya corona, serikali yafuta sherehe za muungano Mei Mosi, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Diwani aliyenaswa kwa rushwa CCM giza nene, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Mbunge Chadema ahoji matumizi ya ranchi ya Mbarali. Mkuu wa mkoa ahofia watembea kwa miguu, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 19. Mbunge Lwakatare aaga bungeni, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Simba yaishika pabaya Yanga, imeandika hivi pia katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Wanaojipitisha majimboni waorodheshwa, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Yanga yaanza na mbili kali, bosi GSM pesa ya kushusha mashine kali ipo, imeandika hivi gazeti la Mwanaspoti. Jezi ya Kan Man United hii hapa, Lusajo aliamsha tena, Boko Kagere ni moto, mastaa wa Simba wabanwa kila kona, imeandika hivi gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti linanikamilishia Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Tukiwa tunaendelea kujikinga na virusi vya korona ambavyo vinasababisha homa kali ya mapafu, tuepuke mikusanyiko isiyo ya lazima ili kuendelea kujikinga na virusi hivi ambavyo vinasababisha homa kali ya mapafu. Chukua tahadhari, fuata ule ushauri ambao unatolewa na watu husika. Wizara husika inatoa ushauri kila siku jinsi gani ya kuendelea kujikinga na virusi hivi vya ugonjwa wa korona. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kwa update na habari mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV.